Picha za video zinakuonyesha ni kwa namna gani hifadhi hii imeathiriwa kwa kiasi kikubwa na wafugaji. Ukitazama ni mithili ya uwanja wa mpira uliokosa nyasi. Wafugaji hawa mara kadhaa wamekuwa wakilalamikiwa na wakulima kuwatendea vitendo viovu, hasa kuwabaka pamoja na kuwajeruhi. Lakini hii inatokana na kwamba katika maeneo haya ya hifadhi tayari wamekwisha lisha nyasi zote na kumegeuka kuwa jangwa, na sasa wanachokifanya ni kutoa mifugo kwenye hifadhi hii na kupeleka kwa wakulima. Hawa ni baadhi tu ya wakulima ambao wanalalamikia vitendo viovu ambao wamekuwa wakifanyiwa na wafugaji, hususan kuwajeruhi pamoja hata na kuwabaka.
Sisi wanawake hatukati kuni kwa kuogopa wafugaji, jeshi lipo. Kubakwa, lakini jeshi lipo.
Wana mama wanabakwa, wana mama wanamenywa. Hivi sisi tunapona na nini? Kwenda kisimani wanamenywa.
Kamati ya usalama ya mkoa imeanza operesheni maalumu ya kuwaondoa wafugaji wote.
Kama ambavyo mnaona hapa sasa ni kama shamba, kwa sababu mifugo imekuwa mingi sana, mazizi ni mengi sana ndani ya hifadhi hii, na kwenye operation tuliyoifanya tumeweza kukamata ng'ombe hawa 1350 kati ya ng'ombe wengi ambao walikuwa ndani ya hifadhi hii. Mifugo mingi imetoroshwa, imeondoka baada ya kuona kwamba tuko kwenye operation, lakini tumewakamata hawa, na hali ambayo tunaiona hivi sasa, tukiendelea hivi, manake kwenye nchi yetu tutageuza kila mahali patageuka jangwa.
Kuingiza huku mifugo kunaleta changamoto kubwa ya uhifadhi na haribu bioanuwai, lakini pia mifugo hii kwa sehemu kubwa wanasababisha wanyama wa porini sasa kuanza kuhamia kwenye makazi ya wananchi.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.